Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuiangazie, na especially sasa tunaongea kuhusu wazazi. Sijui kama uko pale wewe ni mzazi, hii tabia ni chwara zaidi. Kunao wazazi ambao hawana aibu hata kidogo, hata kidogo. Aibu ya nini? Unapata mzazi kwa sababu amebarikiwa na watoto, ana binti na kadhalika, yani anaamua labda ako na mtoto wa kike, anasema anaamua kumtumia mtoto wake wa kike ili kupata pesa. Kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wakati mmoja akisema kwamba vile mamake alikuwa anamtuma, anamwambia wewe si uende ujipange. Unaweza kujipanga aje? Anamwambia wewe ni mtu mzima, enda kule, kuna wanaume wengi kwa hapo watakupatia pesa. Kwa hivyo anamtuma indirect, anatuma mtoto wake aende auze mwili wake ndio apate pesa, ndio wajikimu kimahitaji ya kifamilia, wajikimu kimaisha. Kisa na maana, unajua baba yao alikuwa ameaga dunia ama hayupo in quotes, hawana baba. Kwa hivyo watoto amelewa na single mother. Kwa hivyo mama akaamua watoto hawajui nimewalea wamekuwa watu wazima, wanisaidie kupata pato la kila siku. I'm wondering, mzazi kabisa na akili zako nzuri tu, unachukuaje mtoto wako unampeleka kwa streets, unampeleka mahala afanye ukahaba ili apate pesa ndio mpate chakula, hata kama ni njaa. Really? Umtumie mwanao? Mara nyingi tunajua kwamba wazazi tunatakia watoto wetu mema, lakini unapofika mahali Yesu unamtumia mtoto wako, je, wamtakia mema kweli? Ni swali najiuliza tu pale, nataka tufakari pamoja. Je, ni mema wamtakia? Je, akienda kula apate ujauzito ambao hakutarajia na hana hela? Akienda kula apate ugonjwa ambao hakutazamia kupata, maana amefanya labda si jambo la kuridhisha. Najiuliza tu pale, huyo ni mzazi, unasikia ni mama mzazi kabisa, mama wa kumzaa. Na uchungu wa mwana aujue ni mama mzazi zaidi. Lakini ndio huyo basi anamuelekeza kwa vitendo ambavyo si vizuri. Really? Unafika mahali unaingia unafanya biashara za kimagendo magendo kule, unatumia watoto wako. Kuna wengine nao juu amezaa binti ambaye ni msupu ako sawa. Kwa hivyo anaamua wanaume wakija pale anamwambia huyu nitahakikisha kwamba wewe umepata. Hawajaelewana, lakini anasema kwamba nitahakikisha kwamba umepata huyu kama mke. Alafu huyu mwanaume juu anaona hii ni favor anapata kutoka kwa huyu mama, anaamua kumspoil. Anampatia mashopping, anampatia tu pesa. Kwa hivyo mama anataka tu hivyo status quo baki, apate shopping, apate pesa. Na saa hizo anadanganya tu, anajua kabisa siwezi convince msichana wangu aolewe na huyu, siwezi. Mwenyewe atajichagulia, lakini ndio huyo anajifanya tu, anajifanya tu. Really? Hiyo tunasema ni tabia chwara zaidi. Yaani wamtumia mtoto wako kutaka kutengeneza utajiri, kutaka kutengeneza pesa. Mtoto wako sio duka, mtoto wako sio gold ya kuuza pale dukani, hamna. Kwa hiyo basi popote pale ulipo basi hakikisha kwamba kama una tabia kama hiyo, make sure umekoma mara moja. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, then click notification bell. Na ukiambia sign in baada ya click subscribe, sign in na Gmail account yako. Ni hapa ni VMM, make sure umesubscribe, sign in na Gmail account yako, click notification bell kama huja click, alafu weka comment yako hapa chini, copy the link, share, nipe thumbs up, that is like. Na Mungu akutende wema, au sio? Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara.